Alright, mtazamaji wangu wa Emrek TV, kama kawaida, kama kawa nilivyokuahidi, nina habari nakuja kemkem katika runinga yako ya Emrek TV. Na sasa tena nimerudi hapa ili nikupashe habari zaidi. Yes, na leo nimekuja na mrembo mmoja. Ngoja tu maneno yatakuwa chemchem kwa sababu naona as you can see, eh. Sawa sawa, basi karibu sana ndani ya Emrek TV yetu. Hapa ndipo unapatanga story ama tunasemanga my life my testimony. Unatupia story zote, unatupigia how your life imekuwa, alafu inakuwa testimony kwa wale wengine pia, inawatia nguvu, inawajenga na pia inawaelimisha. Yes. Kwa hivyo nimekuambia show yenyewe ni My Life My Testimony. Kimbia pale ndani ya Emrek TV tafadhali, endo subscribe. Mahali kumefinywa kitu, unaona hapa chini kumefinywa, kumeandikwa kitu ya red, kameandikwa subscribe. Haya basi, hapo utafinya hapa kwa subscribe ili uweze kusubscribe. Sawa sawa, tuko pamoja. Okay, otherwise tuko ndani ya Tabernacle of the Living God. Otherwise, Madam Makena, karibu sana ndani ya Emrek TV.
Yes. Asante sana.
Hebu angalia mtazamaji wangu na umsalimie, kisha umwambie majina yako kamili.
Jina yangu ni Jacqueline Makena aka Keshmbuto aka
We, ngoja ngoja. Ati yeke?
Keshmbuto aka Mama Romain.
Ehe. Wa, ni mama?
Mama Romain.
Unataka kuniambia ni mama ya mtoto?
Niko na mtoto wa 5 years kijana.
Wow. This is nice. Ehe. Basi na hapa ni Emrek TV.
Yeah.
Mimi naitwa JJ. Kitaka niite John Jospat, the host wa kipindi inaitangwa My Life My Testimony.
Yeah.
Najua kwamba ila maisha umekaa ukiangalia unasikia kwamba kuna Mungu ndani. Sasa hebu tuambie kuzaliwa?
Nilizaliwa Nairobi 1997.
1997. Lakini wewe ni mtoto wa Meru, Makena huko Meru, eh?
Yeah, mimi yeah.
Okay. 1997 Nairobi area gani?
South B.
South B. Wow. Life imekuwaje tangu uzaliwe, hali ya masomo na up to where we are now today?
Life yangu imekuwa poa juu nilikuwa naishi na both parents hadi time nilifika class 8, time it was 2012 class 8. Hapo so ndo naweza anzia story yangu juu hapo ndo mamangu alikuwa amededi. Alikufa 2012 nikiwa 8.
So when you are standard, you lost your mother.
Yeah.
Okay.
So nikaanza kuishi na shosho yangu, of which pia babangu alikuwa amekufa kitambo like 2006. So hapo nilianza kuishi na shosh, nikafanya 8.
So 2012 sasa umebaki yatima.
Yeah.
Hauna mama na baba.
Niko na shosho.
Okay.
Nikamaliza 8 sasa nikaenda high school. Nikapelekwa Olympics High School Kibera na day school. So kwenda huko day school ndo nikajuana na mabeste wengine tu mamauru. Huko Kibera ndo nikakuja kujuana na kina Bonnie Rapper. Kuna beste yangu anaitwa Bonnie Rapper, tulipatananga na yeye. So akanifunzanga maform za kushikisha, kutumia hizo madrugs, kuvuta ngwai, kukunywa pombe na saa ingine hadi kutoroka home.
Just a minute. Mtazamaji wangu, unaposema huyu tunasema Boni, huyu Boni ni yule jamaa tumekuletea story yake iko hapo juu, mwenye ndiye alikuwa anauza matiti, yeye ndiye alikuwa amekufa na akafufuka. Angalia tu hapo juu kuna story yake, utasoma yote, sikiza yote ujue vile mambo aliyafanya. Dunia hii ni ya kutisha. Sasa tuko na Makena ambaye alikuwa best yake. Ehe, tuendelee.
So kushikana na kina Boni na maboys wengine hapo. Sasa mimi najua tu form za kushikisha na za kukunywa na nini. Sijui kama kuna wanaendanga hizi form zingine za kwenda kuiba na kuua watu huko. So hiyo time unajua mimi nilikuwa day school. Sasa kuna day, sasa hiyo niko form 1 2013.
Sasa yuko form?
So Boni alikuwa ananipatianga mchuma yake namwekea. But at first alikuwa ananipea kama sijui ni nini. Alikuwa ananipatia tu stuff imefungwa fungwa hivi. Ananiambia wewe niweke tu hii, enda ukae na usifungue na usifungue hadi nikuja nikuitishe.
Nyumbani kwenu.
Nilikuwa naficha tu kwa bag ya books. Inakaa tu hapo, alikuja magizani namtolea kitu kama saa 2 hapo namtolea nakaa nayo juu obvious hawezi kuja usiku sana unajua, ama nilale nayo kujia kesho hiyo ingine. So amekuwa akinipatia mara kadhaa hiyo stuff namwekea, but sasa siku moja sijui nilikuwa na curiosity nikataka Kujua ni nini hiyo. Nikaenda nikaifungua. Sasa kuifungua hivi niliona na nikashtuka. Nilishtuka. Lakini sikumuulizanga. Nilimpelekeanga tu.
Sasa wewe ulipofunguka pata ni bunduki.
Nikapata ni mchuma.
Ilikuwa pistol.
Ilikuwa pistol.
Ehe.
Ilikuwa shotgun.
Haki angaika.
So
Ehe.
sikumuulizanga kwanza, nikasema ndamuuliza, nilikuwa na wasiwasi. Kukaa kando nikamuuliza na akanifungulia siri, akaniambia ni kweli na anafanyanga hiyo job, akanifungulia siri yake, akaniambia hadi atakuwa ananipatia, nampelekea, nafanya yani na transport. So kama kuna day ingine amenipatianga, nimevaa uniform, nimeiweka kwa bag, nimeenda hadi huko Madaraka, nimemletea hadi huko, nimempatia.
So, ngoja kidogo. Hii business yote unapiga ukiwa na uniform.
We.
Okay. Ehe.
So mara ya mwisho mwisho alikuwa ameshazoea zoea kwenda hizo maform, but mimi sikuwa nafuatana na wao. Wanaenda wanakuja na madoya, ananijenga kama dhao, juu mimi yote sijui do vizuri. So mara ya mwisho mi nikasikia ati Boni amekufa. Nikajua na akapotea, mi simuoni. Like mwaka imeisha hadi nilisikia Boni amekufa.
Mwaka ikaisha bila muona.
Ikaisha, mi sijui mali yako, sijai muona. So nikachana na mambo, nikachana na hizo form, nikakuja nikapata boyfriend huko Kibera, huko tunasoma. Kupata boyfriend nikapata ball.
Na uko form?
Na kwanza the first time sikupata ball. Juu mimi nilizaa 2017, nilipata ball 2016. So kwanza tulikuwa tunakaa huko Kibera na madem, mabeshte zangu. Tukiwa tuna sasa hizo nimeshatoroka home hadi nime drop out. Nilisoma form 1 yote ikaisha. 2014 sikuingia form 2. Niliachana tu na shule hivyo. Kuachana na shule hivyo tukaanzanga kuishi Kibera tu kwa maboyfriends. Kuishi kwa maboyfriends na mabeshte yangu, mmoja alikuwa anaitwa Triza na Mary, tulikuwa na Triza na Mary. Triza na Mary. So ile time tulikuwa na huyo boy, kuna design tunakosana, ile kukosana sasa tukapata idea.
So hii, just a minute. Hii kuishi na maboyfriend Kibera ni kama tu unaolewa ukiwa ama so kwa hivyo ni kama sasa tuseme kuolewa ni kama sasa umeolewa.
Ile sasa unaishi tu kwa boyfriend yako. Tuseme ni kama ile come and stay, si ndio?
Ehe.
Sasa tunakaa hapo, tunaishiishi tu hivyo. Ndio sasa at last nikakuja nikapata mimba sasa. So kupata mimba nikaenda kuambia huyo boy niko na boli yake, ndiye akakuja kuniruka kipetero kiyesu.
We.
That's why alikuja akaniruka kipetero kiyesu. So nikashikwa na stress, na pia Mary pia yako na ball. Tulishikanga ball sisi wote the same time.
Ai, aha.
Juu tulikuwa tunachochana ile kutamani. Si ati nilipata hiyo ball by mistake, nilikuwa naitamani.
Okay.
So tuko na ball na mimi nimekosana na mtu wangu. Sasa nikakosa, nikaanza kushindwa ndafanya nini. Sasa hizo iko na maybe haijaanza kutokea, iko na 1 month hivi. Tukatafuta idea tuende kwa club tuanze kuperemba wasee. Juu ni kitu tushaijaribu tena.
Yeah.
So tukaanza kwenda kwa club huko Tao, tunaenda Isili, tunabai mchele. Tunabai mchele tunaenda nazo kwa club. Hii club iko na wazae wazae hivi. Lakini tunaenda kama tuko na do kiasi yenye ukifika hivi unajibaia tei yako ya kukunywanga, alafu ukidance dance hapo unaongoja mtu atakufanyia ks, ks, ks. Alafu wewe unaenda unamkaribia. Kisha mkaribia, alafu sasa tuko kama watatu hivi. Sasa amependa mmoja. Akisahau mmoja anamzubaisha, ana dance dance na yeye, alafu mimi kama mimi naeka mchele ndani ya pombe, akisha kunywa ana bleki, tunamwibia saa, tunamwibia simu, tunamwibia ile kitu ya maana.
Makena, hii biashara unafanya uko na miaka ngapi sasa? Saa hiyo
Sasa hizo I think nilikuwa na 16 years.
16 years.
Siwezi kumbuka ile.
Umejua kuingia town na kuwekea tu mchere.
Unajua mimi nilikuwa na mwili kubwa, sikuwa nakaa mtoto.
Ehe.
Na Mary alikuwa mrefu.
Okay. Na pia alikuwa the same age na wewe huko.
So tukazoea. Tulikuwa tu the same age, kama mimi niko kama sasa niko 25. So unapata labda yako na 24 ama yako na 26. Yaani tumekaribiana tu, age mates.
Ni hapo tu age mate hapo. Okay.
So tukazoea zoea mara kadhaa mara kadhaa. So siku ya mwisho tukazoea zoea hadi time ikafika tukabond. Tukazaa watoto, tukatulia tulia. Kuzaa watoi, tuko na watoi, tukakomboa nyumba, tukaanza kuishi pamoja. Triza yeye alikuwa na mtu wake vizuri vizuri. Sasa mimi na Mary ndo tulikuwa tuko singles, single mother.
Saa nyinyi mlivyoshika boli mlirushwa.
Tulirushwa mimi na Mary mimi na Mary.
Mlirukwa zote kipetero kiyesu.
Mimi na Mary. Sasa mimi na Mary tulikuwa tunaishi nyumba moja. Triza alikuwa anaishi tu na boyfriend yake, but bado ni best yetu, lakini hatukuwa tunatembea na yeye sana.
So tukiishi pamoja na Mary sasa juu tumeona sasa hey, maisha imekuwa ngumu na watoto wameshakuwa kuwa kubwa, tukasema turudie ile job. Unaona? The first time tulifanya vizuri na tuka succeed round ya kwanza, si ndio?
Mm.
Sasa kwenda kurudia sasa mara ya pili juu sasa hatuna do na tunataka kulisha watoi. Kwenda siku ya kwanza tuka succeed kwenda kwa club, hiyo kawaida yetu kuja na mchele, kuwekea wasee na kuwaperemba. Siku ya pili sasa, weekend ya pili, si daily, ni weekends, weekends.
Mm.
Weekend next. Sasa ndo kulikuwa kubaya. Tukabeba tukidhani tumepangiana, kumbe si ndo tumepangiwa. Tukaenda tu mchele kawaida pale Eastleigh. Tukaenda club, tukapata tu maboys wawili wako fiti, lakini bado walikuwa idhaa yetu, yani walikuwa na haja na sisi, walikuwa idhaa yetu sana.
Mhm. Mm.
Sasa tena walikuwa na madoo, wamechafua masilva huku. Sasa sisi tuko na hizo ni do, hizo ni do, na mimi niko na mchele.
Mm.
Tukaingia tu box yao ile ya kuwa enjoy, unaona?
Mm.
Tukakaa na wao hapo, wakatubuyia buyia tea. Sasa ikafika masaa sasa tuanze sasa tujaribu tuwaeke mchele.
Mhm.
Tukaeka tu hiyo mchele. Sasa hiyo masaa tu tumeweka hivi mchele. Ah, wameshatung'orea, wameambia tuende. Sina ujinga, tukaanza kuwafuata tukidhani tutaenda huko kwao pia tuwaperembe zaidi juu hiyo tei yao iko na mchele, tukijua watakunywa, wakifika kwa nyumba wableki tuibe kila kitu hadi vitu zenye ziko kwa nyumba. Hatukufika kwa nyumba. Tulifika tu kwa barabara nyingine kwa giza hapo tao. Hapo tao tujua walikuwa wanaenda kupanda gari za kwenda Kariobangi.
Oh, hawakuwa na ganya zao.
Hakukuwa, sasa ni usiku kitu kama saa 9 hapo.
Hawana dai zao sasa.
Hawana gari yao, tulikuwa tunaenda kupanda mat. Sasa hizo ni saa 9 usiku, hakuna gari, tunatembea tuna roam tu.
Mhm. Mhm.
Kuroam kufika mahali pengine na kwambia wametugeuzia. Alafu wakakuwa sasa watatu, walikuwa wawili, wakakuwa watatu, sijui mwingine ametokea wapi. Wakakuwa watatu. Sasa Mary alikuwa na fujo, Mary alikuwa anang'oa, anasema niacheni, anawatusi. Maumbwa nyinyi, sijui, yani anakuwa mrude. Unaona yuko kwa mrude, wakamshika wote.
Mhm.
Mimi nilikuwa tu mpole, niko tu zile za wakiniuliza unaitwa nani, nasema naitwa, na sasa sisemi jina yangu real. Mimi naitwa Vivi. Hey, unasoma? Mimi niko shule, mpaka najaribu. Naongea tu, yani najibu niko tu polite. So ile time wameshika Mary wote, mimi niko na wametoa mavisu. Sasa mimi nikaona hapana, hii ni kifo.
Mhm.
Mimi sikutaka kujua Mary, nilikimbia nikajisave. Nikajisave na kesho ya sikujua Mary, sasa mimi sijui mali Mary alipelekwa. So nikaenda kwa watchman mwingine, nikakaa hapo tu kwa gate. Kulikuwa na watchman, nikakaa hapo nikangojea hadi asubuhi kukuche ndo nitembee.
Mhm.
Before sasa niende home, asubuhi ishafika. Na napata rumors mbaya. Kwenda kuona hivi napata Mary amekufa, ameuliwa, ametolewa trouser moja, yani ametolewa nguo lakini ni trouser moja imetolewa, huku juu ako uchi, alafu kichwa ime nini?
Mhm.
Imevunjwa, imekuja hii side kama ya kuku.
Mhm.
Alafu huku ndani kumeingizwa kisu. Kisu imeingizwa kisu.
Mhm. Na sasa kuna kitu wamemperemba.
Nikashikwa. Hakuna kitu alimperemba hadi.
Sasa walimuua hivyo tu bila nini?
Walimuua na hata I think walimrape.
Hakuna kitu walimng'oa.
Tuseme tu walimrape.
Mhm.
So mi ile nashtuka, alafu mi nikasema nilikuwa na huyu dem namjua, nikashikwa.
Mm.
Nilishikwa tu nikaenda nikapeana statement. Nikapeana statement Mary, tukatafuta watu wa kwao, tukakosa. Juu si hakukuwa Mkenya. Tulitafuta watu wa kwao. Sasa hii Mary ako mochari mwezi mzima imeisha. Tulimzika kama hadi anaenda kuoza. Ilibidi tumzike tu, tukamzika Lang'ata juu hakukuwa na sister yake, hakukuwa na mtu wa kwao.
Na mtoto?
Mtoto alichukuliwa na baba yake. Na familia ya baba yake pia walikuja wakachukua mtoto juu obviously ni mtoto wa haizi mkataa.
Okay. Mhm.
Na hata huyo baba yake ako hapa, ako tu pale hivyo nje, nitakuonyesha yeye.
Mm. Aha.
So akachukuliwa na baba yake, lakini saa hizi mtoto ako children's home. Alipelekangwa children's home.
Mhm.
Juu baba yake pia ni mlevi mlevi, ako tu hivi hivi, unaona?
Mm.
So nikabaki peke yangu, tushamzika, mi nimekaa, nimeona sasa siwezi fanya tena crime.
Hii siku mnashikwa mlikuwa tu wawili.
Yes. Tulikuwa tu sisi wawili na Mary.
Ule besi ingine, ule besi mwingine siku hiyo hayuko.
Tuliza kukua, tulikuwa sisi wawili.
Oh.
So mi nimekaa nimeona hiyo kazi ya kwenda kuperembana ni ngori, ikabidi ni sare. Nikapata idea ingine. Oh, before nipate hiyo idea nikaenda Githurai kwa best yangu mwingine anaitwa Esther, kwa aliishi na chali yake anaitwa Boni. Kwenda huko Gethu Tulikuwa tunakaa kwa nyumba ingine ni ya two rooms, alafu wako na ni nyumba yani ni masonko, TV kwa hapo, fridge, kila kitu kila kitu, lakini hawaendangi job. So nakaa tu, alafu wako na touch na kasimu kadogo katululu. Sasa wewe unaona tu wako tu hivi. Kidogo kidogo wananituma, enda kwa M-Pesa nime withdraw. Tena wanakaa kidogo kidogo sana, shindwa watu wanafanyanga nini, wanapata pesa. So wakakujanga wakanichana, wananiambia hata tukuchanue pia upatange doza zako kuliko ushindange ukitutegemea, si ndio? So wakanitafutia hiyo katululu na wakaniambia niende niokote ID ya mtu mwenye sijui. Katafuta ID kama ngapi, kama sita hivi. ID za kuokota lakini za madem. Kaokota ID sita na nikaenda nikaregister line na ID moja. Kule hiyo time kitambo hakukuanga na kupigwa picha. So unajua kupigwa picha imeanza juzi. So nikaregister line, wakanionyesha sasa ulikuwa unafanya hivi, tulikuwa na converse. Kuna hii ya kutuma M-Pesa fake, lakini hiyo ya kutuma M-Pesa fake hainanga do mingi. Juu watu washachanuka. Sasa kuna hii design yenyewe ushaipata hiyo kwa message mtu amekutusi na hujui ni nani. Unapata kama mtu amekutusi. Yaani wewe ni mtu mkubwa na unalala hadi na watoto. Shame on you. Unapata message kaa hiyo. Ukipata message kaa hiyo sio hata utastuka ushindwe nani ameniambia hivi. Alafu ukitext back hakuna reply. Alafu ukicall ni imezimwa. Sasa hiyo ndio kazi tulikuwa tunafanya. So sasa nakutumia hiyo message na nimeforward namba yangu kwa simu yenye iko off, na ukisana natumia like kama watu 5000 in a day. Hiyo message na forward na forward na forward watu 5000. Kwa watu 5000 unapata sasa wewe uko na wasiwasi, unataka unashindwa sana nani amenitusi hivi, unataka kujua huyu ni nani, unatuma 10 bob. Ukituma 10 bob tutaona jina. Alafu na mimi ukinitumia hiyo 10 bob haraka haraka nairusha kwa M-Shwari, uta reverse. So unapata kwa watu 5000, maybe watu 2000 watakutumia hiyo 10 10 10, na kuna wenye wanatumanga 5 5 5, wengine wanakutumia 50 50 50, unaona? Na kuna ule mwenye anaweza, kama kuna mwingine aliconfuse, badala maybe alikuwa anataka kutuma 20 akatuma 2000, na mara hiyo hiyo nika withdraw. So hizo line ukifanya hiyo job umalizi 2 days kama line haijafungwa na Safaricom. Sasa ikifungwa unatupa hiyo line, unanunua tena line nyingine na ID nyingine different.
Unachukua kitabu.
Tena inakaa 2 days tena hivyo hivyo. Hiyo ndio ilikuwa job. So kwa day, kwa siku nikipata pesa kiasi, pesa kiasi ni 1000. Pesa less. Nikipata pesa mingi ni 2000. Na saa hizo time yenye nilikuwa naamkanga saa 1 na forward hizo message, ikifika saa 5 naachia hapo. Saa hizo nimeshapata punch. Nakaa saa 8 tena na buy kajaba kangu, ikifika saa 8 na forward na forward na forward, ikifika saa 10 naachia hapo tena, hiyo ni punch ingine. Alafu tena naendelea usiku. Napata tena punch ingine, na hiyo ni of which yani pesa ile less ni nani na estimate una get.
Hebu Makena nikuulize, hizi namba mnaforwardia watu, umetoa wapi ama just guess the numbers?
That's why unaweza unatumia katululu. Sasa kama unachukua for example kama namba yangu si ni 0718 hapo, okay, acha niseme namba yangu kwa media, si ndio? Sasa tuseme inaisha na namba si inaisha na 26 mwisho.
Sema tu.
So una guess hiyo namba yote 07 unaanzia mwisho huku, si unaweka 00 naenda 01 02, si unaona hivyo? Hadi hivyo tu.
So una guess tu hizo namba tu.
Hadi 99 una guess tu. So unajua ukiwa na katululu ni rahisi, unafanya tu kuedit namba za mwisho mbili, za mwisho mbili, za mwisho mbili. Si unaona hizo namba different hivyo tu. So ni simple, ni kazi tu rahisi sana. So nikahama, nikaanza kuishi peke yangu, nikaenda kuishi Huruma, nikakomboa nyumba yangu, niishi na mtoto wangu, napata pesa zangu kila siku. Sasa nikaanza kukua na ufala, niko na smartphone na niko na katululu sana. Siku moja nikaboeka kwenda withdraw pesa, nikajitumia kwa line yangu na nimeregister na jina yangu.
Isha.
Unaona? So ikaoneka, ikatraceiwa na watu wa Safaricom, na hiyo siku nikapigiwa simu, nikarudi tena Kibera. Mimi napenda music, napenda kuimba, napenda kwenda mashow na nimeenda mashow mingi sana, naendanga hadi kuimba huko Makina, South B. Sasa siku moja nimeenda kwa show fulani, nimeenda kwa show kuperform. Sasa nangojea mimi niende ni perform. Unajua niliona nani ana perform? Ni Bonnie Rapper. Nilistuka nikapata ni Bonnie Rapper ndiye ana perform, tukakumbukana, tukaanza tukarudiana, yani ile ubeshti, kurudiana ile ubeshti. Hey, Bonnie Rapper akaniambia ati, akanipatia story yake vile waliendanga sijui wakashutiwa, akapelekwa mochari wakidhania ati amekufa. Alinipatia story yote, akakaa mochari, akatoroka sijui mpaka mtu wa mochari akakimbia, akanipatia hiyo story yote. So Bonnie Rapper akaniambia alichange, akaanza kuniambia mpaka akaanza kunipatia advice, akaanza ma advice za Mungu mpaka nashangaa na yeye.
Niokoke sijui nini. Tukaanza hadi akaniambia siku hizi amekuwa mentor, anaenda kila mahali kumentor wasee, anaenda kwa ghetto, anapata maboys anawamentor. So pia mimi nikaanza kumfuata. Kwanza kumfuata, tukaanzanga kufanya music. So nikachange, nikachana na hiyo kazi pia ya kukon wasee.
Sasa umefanya music.
Eh, mimi nakuanga msanii.
Una music yako?
Eh, niko na ngoma zangu.
Iko YouTube?
Eh.
Hebu ambie channel inaitwaje?
Keshmbuto Makena. Keshmbuto inashikana space alafu Makena.
Keshmbuto ikiwa imeshikana then Makena.
Alafu space. Yeah.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma niko na ingine inajiita Jikune Kune, hiyo ndio ngoma ya kwanza hapo niko na collabo na Seska.
Ati Jikune Kune?
Eh, Jikuna Kune. Niko na collabo na Seska wa Ethic Entertainment na Ian Ranking wakali wao yao na Bireza wa That Forgiving Gang na Fralibolo. Yeah.
Kwa fikiria ni imeshika sana tao hakuna kuna.
Ah, kuna ingine Jikune Kune.
Oh.
Eh, na kuna zingine tu hapo wataziona.
Okay, Tutapini hiyo link yake pale juu kwa comments. Unaweza follow, unaweza subscribe kwa channel yake. Just like, comment, share at least. Let's tuinue Makena please for this time. Wacheni tumuinue kwa sababu life haijakuwa rahisi, lakini kwa neema ya Mungu ame make it.
Yeah, so nitashukuru sana mkisubscribe kwa channel yangu. So nikaacha hiyo kazi ya kukon wasee. Nikaanza kuuza mandom tena. Nikauza uza mandom. Lakini niliuzauza tu mandom nikaboeka juu siku hizi nikaanza kuona siku hizi sipendi biashara ya askari na deal na askari, nikaachana nayo tena. So ndio nikakuja nika change my mind, nikaona acha tu niende majuu, nika advisiwa na mademu wengine hapo pia wako majuu, nikasema acha pia mimi niende majuu. Na juu sikukuwa na dola kujilipia kwenda Qatar ama Dubai ama nini, hizo nalipanga commission. Juu Saudi Arabia unaenda free bila kutoa shilingi. Nikaenda Saudi Arabia. Nikaenda Saudi Arabia 2019 December.
Ukajipata Saudi Arabia sasa.
Sasa niko Saudi Arabia, hiyo mwezi wa kwanza ilikuwa inanipea stress, nilikuwa nalia juu ya kumiss home, alafu naona niko mbali. Nilikuwa napanda huko juu ya ghorofa, naanza kulia, nalia, najaribu kuangalia mawingu ya Kenya nione. Nashikwa na homesick. Nalia, lakini nikakuja nikazoea, nikajua Kiarabu, nikaanza kuongea na wao. But sasa
Hebu nikuulize, unajua Kiarabu? Unaweza ongea Kiarabu? Mtazamaji wangu wa MREC TV, waje tupate break kidogo, tunarudi hapa tuongeleshwe na Makena Kiarabu. I'm coming back. Haya, tumerudi tena mtazamaji wangu wa MREC TV. Nimekwambia leo ndani ya studio zetu tuko na
Keshmbuto Makena.
Keshmbuto Makena, na mimi niite JJ ama John Josephat. Makena ametuambia kwamba baada ya maisha ya kusikia hapa Kenya imemshinda, imekuwa ngumu, aliamua kufly out, yani kuondoka aende nchi za nje. This time akaamua kwenda Saudi Arabia, na maisha kule Saudi Arabia si rahisi. Nasikia process ya kuja kutoka hapa kwenda Saudi Arabia, kuna kajia pale, kuna ka process. Makena, unaweza tueleza the process vile ulipita ili ukajipata kule Saudi Arabia?
Yeah, so kuna kuanga na agency. Hiyo wanapeleka madem Saudi Arabia. First kwanza nilipeleka, waliniambia tu niende Saudi Arabia ni kupoa, but bado nilikuwa naogopa. Juu kulikuwa na best yangu alikuwa ameendanga Saudi Arabia kitambo akarudi, alafu alikuwa ananipatia story vile alikuwa anachapwa, anachapwa, anachapwa. But tena kuna wengine tena ananiambia niende ni kuzuri, ati unaweza enda upate mdosi mpoa. So nikakubali, nikaenda kwa hiyo agency. Wakani connect juu nilikuwa na ID na hizo information na birth certificate, lakini passport wanakusimamia. Mdosi wa huko huko, mdosi ndiye anakulipia passport na ticket na visa.
Hebu nikurudishe nyuma kidogo tu Makena. Juu umesema uko na ID. By the time wazazi wako wakufe, hukuwa na ID, ulikuwa katika kikundi cha gangs ukiwa 16 years.
Yeah.
Uliendaje ukapata ID?
Nilichukua ID nikiwa 19 years na nilichukua na ID ya wazazi wangu juu ziko. Na mimi huwa nakuwa na birth certificate.
Oh. Sawa.
So wakaniconnectia, nikaenda training for 2 weeks, nikafunzwa kutumia mashini, kuongea Kiarabu hizi fupi kidogo kidogo, kuhesabu na 1 2 na kusalimiana tu. Sasa
Hebu tusalimia Kiarabu.
unaweza salimiana hii ya kawaida, salamu alaikum. Ala, hiyo mnajua. Na kuko na hii mtu anasema kef halik. Kef halik, alafu unamjibu kois.
Hebu nisalimie.
Kef halek.
I mean,
Alafu unasema koyes, ni kama kusema habari yako.
Koyes. Ehe.
Alafu koyes ni mzuri. Koyes, hata mtu akikwambia we ni mzuri anakwambia anti koyes.
Oh. We.
Hivyo.
By the way, kama wewe anti Koyes.
Yeah, alafu unasema tu shukran.
Uko mzuri.
Alafu unajua Kiarabu mingi ni Kiswahili.
Mm.
Unajua huko unajua Kiarabu mingi ni Kiswahili, kama kusema baridi na Kiarabu ni barid. Sukari na Kiarabu ni sukar.
Jisabu unasemanga rr, rr.
Sabuni na Kiarabu ni sabun. So Kiswahili mingi pia iko ndani ya Kiarabu.
Aha.
So tulikuwa tumeacha nimeshaenda training.
Mhm. Mhm.
So nikarudi home nikakaa 2 months, kila kitu ikatokea. Sasa ndio huyo mimi nimeenda kupanda ndege. Tukaenda Jomo Kenyatta Airport, imefika saa 4 usiku ndio ndege ikaanza kufly. Kwanza tu hakuna ndege ya Saudi Arabia inatokanga huko inaenda huko straight.
Mhm.
Tulipanda ndege ya kwenda Dubai. Tukashukia Dubai.
Ukaona Dubai.
Tukashukia Dubai lakini sikutoka nje ya airport, singeruhusiwa.
Lakini uliona Dubai na macho ukakanyanga hivi Dubai.
Lakini mguu yangu ilikanyaga Dubai. Tukakaa Dubai.
Mhm.
Asubuhi tukapanda sasa ndege ya Saudia. Saudia tulifika na 2 hours kutoka Dubai na ndege. Tukafika Saudi Arabia, nikaona vile kuna kaa desert, akusioni mtu hata mmoja, ni magari tu. Tukapelekwa kwa room ingine hapo, tukapata mademu wengi wa Filipino, wa Uganda. So unakaa hapo mnaambiwa muoge, mfeel fresh, ukingojea mdosi wako akukujie. Sasa tulikuwa na mabeste, tushaanza kujuana Wakenya, tulikuwa tumekaa tuka group ka Wakenya kama wasichana wa saba hivi wa Kenya. So tumekaa, mmoja akakujiwa, he, mwingine akakujiwa, tunaenda tukipunguka tukipunguka, tukabaki watatu. Watu wanaanza kulia, sasa unashindwa, sasa umeshafika Saudi Arabia, una imagine mali umetoka. Mimi nikakujiwa pia. Mimi na sasa tuko Riyadh, Riyadh ni capital city.
Mhm.
Tukaenda mbali mbali mbali. Sasa ni kama nimetolewa Nairobi napelekwa Kisumu. Tulikaa kwa hiyo safari mbali, tukafika sijui saa ngapi. Tulikaa kwa hiyo safari mpaka nikalala, nikaamka, nikalala, nikaamka kwa gari na mdosi wangu. Tukafika kwa nyumba. Kufika kwa hiyo nyumba, mdosi wangu akanikaribisha tu vizuri. Lakini huyo mdosi wa kwanza alikuanga mbaya. So huko ukifanyanga kazi, mdosi wa kwanza akuwe mbaya, unabadilishiwangwa nyumba, unaenda nyumba ingine juu sasa siku hizi kumechange, siku hizi kuko na sheria. Unapiga simu ya ofisi, unasema hii nyumba ni mbaya, nataka kuexchangeiwa nyumba. So mimi mwezi wa kwanza nikafanya kazi vizuri, nikalipwa. Mwezi wa pili nikafanya kazi, kulikuwa na corona ikatokea. Tulikuwa 2019 ndio nimeenda December, sasa tuko 2020.
Mhm.
Corona imetokea, vile mwezi imeisha hawataki kunilipa hiyo do. So vile wakunilipa hiyo do, akaniambia watanilipa next month, ati juu haizi enda kwa bank, corona sijui kumefungwa juu ya corona. So ikafika mwezi ya sasa ingine next. So kumaliza, badala nilipe mshahara ya 2 months, wananipatia mshahara ya mwezi moja. So nikakasirika, nikasema lazima wanilipe. So asubuhi niliamka kama nimevaa buibui, nimepack vitu zangu, niko hapo kwa mlango naongojea waamke niende. So nikakataa kazi, nikakataa kazi, na niambia shogol, shogol, shogol ni kusema fanya kazi. Wanaambia mafi shogol, mafi fulus. Mafi kusema hakuna, fi iko. Unaona, mafi ni kama kukanusha, fi ni iko, unaona. Mafi shogol, mafi fulus. Kama hufanyi kazi hakuna pesa. Na mimi nikasema mafi fulus, mafi shogol. Na mimi nikasema kama hakuna pesa na mimi sifanyi kazi. Nikasema opposite.
Mhm.
So wakaanza kunifanyia nini, kunifanya fanya kazi, wananisukuma sukuma hivi, nikakataa, nikakataa. Nikakataa. So nikapigia ofisi simu. Wakiona nachukua simu nipigie ofisi simu. Tukaongea nao vizuri, vizuri walikubali tukaongea. Nikamwambia mimi hajanilipa, akajaribu kujitetea na huyo mtu wa ofisi alikuwa Mkikuyu. Juu alikuwa anasikia anaongea Kiswahili Kikuyu lakini anafanya kazi huko kwa ofisi juu ni Mkenya. Wakampembeleza, wakaelewana, wakaniambia watanilipa, basi nikawaelewa. Nikakubali, nikafanya fanya kazi hiyo mwezi ingine. Sasa wanilipi tena juu nawadai yule mwezi moja. Nikawa wanataka kunipiga kiraka ile mwezi ingine hiyo iende free. Wananilipa tena moja na wadai ile mwezi ingine. Sasa nikajam, sasa hii nikajam kabisa kabisa. Wakakuwa wajanja. Sasa tena nimekataa kazi zile tu zangu nimekataa job. Shavaa buibui na vitu zangu nimeziweka hapo, nimwambia mimi sifanyi kazi na sifanyi kazi. He, wakajua huyu atapiga simu. Wakaanza kunivuruta. Wanang'ang'ana kuchukua simu, kuchukua simu. Na mimi nikang'ang'ana na wao. Mwingine nilikuwa na dread. Wamenishika, mamake amenishika madread hivi ananivuruta. Na mimi nilikuwa na nguvu. Sister yao ndio wakaona wakaita brother yao mkubwa. Hebu brother yao mkubwa nilikuwa namchukia, alikuwa anaitwa Sultan. Kakuja. Ati alikuja na ile kifagio refu hivi.
Ati ananipiga, ananipiga, akanipiga, akanipiga, akapata simu, akaniweza, akachukua simu. Kuchukua simu na mimi nikagoma kabisa, sifanyi kazi na sifanyi kazi na sifanyi na sifanyi. Wakanifungia kwa room the whole day. Wamenitesa, nikakaa the whole day sifanyi kazi. Sasa wakaona wakinipiga tena wataniumiza. So walinipeleka wapi? Police station. Kwenda police station hiyo time Kiarabu sijaishika sana. Juu sasa tuseme ni kama mwezi wa nne, mwezi wa nne, unaona? Miezi 4 huko. Huyo polisi akaja akakuwa side yao. Akakuwa side yao, lakini akakuja tu akaniongelesha na mimi nikasema kama wanataka nirudi kazi basi wanirudishie simu. Wakanirudishia simu na mimi nikarudi job. Nikajua hapa sio kupoa. So nikaongea na best yangu. Huyo best yangu alikuwa Oman. Lucy alikuwa na Oman. Ikabidi nimwambie story yangu vile kuko, huyu mama hataki kunilipa. Akaona shida tu ya kunilipa juu ulikupoa chakula iko, wifi iko, si ndio? Shida yao tu ni kunilipa. So akaniambia ataongea na best yake. Mimi sikuwa najua kitu inaitwa kukemboi. Unajua kukemboi?
Ai, najua sana.
Unajua kukemboi?
Kiboi ni wale wameruka katika mdosi wao wameenda kukaa nje.
Sikuwa najua hizo stories za kukemboi.
Nimekuwa nikichukua stories za Saudi Arabia. So mtazamaji wangu wa Emric TV, ukienda hapo chini kuna story mingi sana ya za Saudi Arabia, vile wasichana wamekuwa wakipita maisha magumu kule Saudi Arabia, vile wamekuwa wakikeboi, vile wengine wamekuwa wakiuliwa kule. Kuna story mingi ziko hapa chini, angalia tu hapo chini utapata story ya Grace Muisio na wengine ambao wamekuwa kule Saudi Arabia, wengine wamemaliza miaka 10 pale, kuna story zao pale. So you just go there, subscribe to, angalia story, share ili tuendelee kupashana hii habari. Ehe.
So akaniambia kuna best yake alikuwa anaitwa Doti. Doti alikuwa Saudi Arabia na yeye amekaa huko 5 years. Akaniconnect na Doti, akaniambia ongea na Doti atakuconnectia kukemboi. Hao nikaongea na Doti, mpaka mzee Doti, unaishi Saudi Arabia, unaishi kwa nyumba yako eh? Uko tu hivyo free eh? Akaniambia atanisaidia. So lakini lazima utalipa gari. Nikamtumia location, yeye ako Riyadh, mimi niko Sajiar. Sajiar ni mbali, yeye kuona location yangu akaniambia niko mbali, niko ushago, huko kwa desert kabisa, huko mahali tulikuwa tunaenda kuchunga mangamia. So nikamtumia location akaona mahali niko mbali, juu huko mahali nilikuwa ni kwa desert, si town. Unapata nyumba ni kama tu hii hivi, hii church na hiyo nyumba iko hapo hivyo. Alafu unaona desert, alafu nyumba ingine, alafu desert, alafu mangamia ni mingi sana, mangamia huko ni mingi. So akaona huko ni mbali, akaniambia huku nitalipa 2000 riyals. 2000 riyals. Sasa nikashindwa hizo 2000 riyals natoa wapi? Na kwa contract saa hizo nalipwa 800 riyals, 850 riyals. 850 riyals. 850 riyals kikuja huku Kenya ni 27K. Ukilipa 1000 riyals ni 30K juu 1 riyal ni 27, si ndio? Sasa nashindwa 2000 riyals. He, nikamwambia basi acha nifanye hii mwezi alafu nipatie hizo do nilipwe nikemboi. Nikafanya hiyo mwezi, nikavumilia hiyo mwezi. Nikapatiwa hiyo 850. Kupatiwa 850 niko na 850 na inatakikana ngapi? 2000 riyals. Na ile yangu ingine walikataliwa, walinipiga kiraka. Hiyo 850 ikabidi sasa nicheze kaa mimi. Nikapigia Doti, nikamwambia Doti, niko na 2000 riyals nikujie. Nimeshalipwa, niko nazo nimechanga. So si nimedanganya, nimemchocha. Nimemchocha. Juu saa mimi sitaki kukaa kwa hiyo nyumba kabisa kabisa. Nikatumiwa driver mwingine Mnigeria. Juu huko pia kuna Nigeria. Huyo Mnigeria alikuwa amevaa kimuislamu, alafu na akona ID fake, ID ya msichana mwenye ya msichana Msaudi. Lakini sasa unajua uzuri huko unavaanga hizi manini, maninja. Huyo nani alikuwa anaitwanga huyo Mnigeria akakosa hizi kumbuka jina yake.
So ukiangalia huyu Nigeria anakaa kama demu.
Huyo Mnigeria ni mwanaume. Lakini amebeba ID ya mwanamke Msaudia. Unajua ni kwa nini? Ndio tukishikwa na traffic aseme mimi ni wife yake. Alafu huyo Mnigeria bado ni Mnigeria Msaudi.
Oh.
Unajua kuna Wasaudi wa Afrika. Ni Mnigeria Msaudi. So huyo Mnigeria akakuja, ilikuwa sasa usiku, imefika saa 7, ananiambia ndio niko karibu, jipange. Nikamaliza kuosha, nilikuwa nishamaliza kuosha vyombo kila kitu, niko kwa room yangu, niko na wifi nishapanga, tunachat tu na yeye. Imefika saa 7 za usiku, amefika saa 7 za usiku ndio amefika. Kulikuwa na main gate, hii gate kubwa ya gari, na kulikuwa na kagate kadogo. Na huku kwa hii kagate kadogo kulikuwa na karoom kangu. Mimi sikuwa nakaa kwa nyumba kubwa yao.
Huwa anakaa kwa hii gate ndogo na kuna ka room. Sasa hapo ndo ilikuwa bahati. Alafu huko kuna kuanga na AC, hizi AC zile zinapiga kelele kama generator. So hapo ilikuwa advantage yangu kufungua gate na kutoroka. But sasa nikienda akaniambia toka nje, nimefika kwa gate. Kwenda kutoka hivi na mimi sikutoka na kierere. Kwanza nilikuwa nachungulia, kuchungulia. Naona kuko na jeep ya white imesimama hapo kwa hiyo main gate. Alafu tena na huyo mtu anani text, huyo Mnigeria ananiambia ako na jeep. Amekuja na jeep ya white. Sijui ni nini, sijui ni Mungu. Si kutoka na kierere niende niingie kwa hiyo jeep ya white. Kwenda kuchungulia kwa hiyo jeep ya white nikaona huyo Sultan, kijana wa huyo mdosi, ndiye anatoka kwa hiyo jeep. He, nilikuwa na bahati, akatoka kwa hiyo jeep. Alafu tena mtu akanitext haraka haraka, usitoke, kuko na mtu hapo kwa gate yenu. Nikaongoja. Sasa unajua gate ni mbili, nilikuwa kwa gate kadogo yako kwa ile gate kubwa namuona ziko tu hivi. Sasa vile ameingia hivi na mimi nikatoka, Sultan akaingia, mimi nikatoka. Sasa unajua kuna hiyo ni AC inapiga kelele asikii nikifungua gate. Nikatoka, alafu huyo mtu ni mjanja, ni kama ni mtu wa kuact movie. Alikuja tu kama hakusimamisha gari, alikuja tu kama amefungua tu mlango na nikaruka ndani, akafunga tukaenda, akaniambia toa line, zima kila kitu na ukae mteja. Kazima kila kitu nikakaa mteja. Tukaenda tukaenda tukaenda, nakwambia saa 7 tulifika Riyadh asubuhi na kimungumungu kwa hiyo barabara yote hatukusimamishwa na traffic. Sasa juu nilikuwa nimekaa saa mwezi sasa kama sasa ni 5 months ndio? Nimekaa, nilikuwanga na makiu, mahangova zile za kumiss nini nini. Huyo mtu alikuwa anavuta sigara kwa gari, nilikuwa namsaidia tu kuvuta sigara, but mimi sivutangi sigara na sijawahi vuta sigara, but hiyo siku nilivuta. Mimi nilikuwa navutanga tu bangi na miraa na pombe. Hiyo siku hadi nilivuta sigara juu sasa niko Saudia, nimemiss hizo masteam. Tukafika Riyadh asubuhi, Doti akanipokea vizuri, nikaingia kwa nyumba. Wacha Doti aniitishe pesa, leta hizo pesa nimlipe. Nikamwambia Doti, utanielewa, nilikuwa nateseka, chukua tu hii, niko na 850. Nikipata kazi tutamlipa. Akakasirika tu, akakasirika, lakini atafanya nini? Na mimi sina pesa na hawezi kunimeza. So Doti akani host huko huko, tulikuwa tunalipanga 500 riyals, unahostiwa kwa nyumba 3 months. Sasa amehost wasichana wengi kama wasichana watano hivi kwa nyumba yake. So akanitafutia kazi ya nje. Juu sasa kazi ya nje sasa huyo mama jana tuseme mdosi wa nje sasa haja kusimamia passport, haja kusimamia hizo vitu zote, anakulipa 2000 riyals per month. So nilikuwa nafanyia 54K.
So do iko mingi sana huko.
Sasa do iko nje, do iko mingi nje. Ukipata nyumba ya pesa rahisi ni 1500 riyals, hiyo ni kama 45 Kenyan shillings. So nikaanza kupata pesa ya nje, nikaanza kufanya kazi nje, lakini uzuri ya kazi ya nje, unaenda unafanya kazi one month, unarudi tena mahali umehostiwa, unapumzika, unakaa 2 days, unakaa tu free, tena unaenda nyumba ingine. Ilikuwa door to door per month. So nikafanya fanya job, nikamaliza mwaka, nika save save do, nikakuja nikabuy bike, nikabuy motorbike, nikabuy pikipiki.
Wow.
Nikabuy pikipiki, nikaachia, nikapea bro yangu mdogo. Sasa yeye ndiye ako na hiyo pikipiki, of which nilimwambia hiyo pesa ya pikipiki akipata kitu kama 400 in a day ama 300 ndio mwisho, anatumia shosho, inalipia mtoto school fees. Sasa hivyo ndo nilimwambia mimi sitaki hiyo pesa, nataka juu sasa mimi sikai na mtoto wangu, mtoto wangu analelewa na shosho. So hiyo bike yangu inalipianga mtoto wangu school fees.
Sasa hii tunaongea sasa hiyo bike yako ndio inashughulikianga mtoto.
Eh, hata brother yangu ametoka tu hapa sasa na hiyo bike.
Wow.
Eh.
Okay.
So nikakaa sasa hivi nimekaa mwaka imeisha, niko nje, kuna pombe huko tulikuwa tunakunywa tea ingine hapo ilikuwa inapikwa na Wakikuyu. Wakikuyu pia huko wameni wajanja. Walikuwa wanapika pombe ingine huko, tunakunywa huko. Tunaenda kazi mwezi mzima, namaliza mwezi, ukirudi 2 days unajibamba tu. So ujue, lakini ukishikwa na askari utaandikiwa kukemboi. Tulikuwa tunajificha huko naishi kama mwizi, usishikwe. So mimi mwezi wa 8 sasa nimekaa Saudi Arabia mwaka moja miezi 8, sikumaliza 2 years. Nikashikwa. Hiyo siku nilikuwa naenda kutafuta nini hadi nilikuwa naenda tu kununua cover ya simu. Sijui ni nini ilinifanya nione cover tu ya huko cover ni 10 bob cover ya simu. Kufika tu hivi kwa duka ingine hapo ya wa Egypt. Nishanunua cover, wa Egypt wakanichanua. Shuruta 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 ni askari. Tukajificha. Tukasucceed kujificha, askari wakapita. Sasa vile nishabuy cover ya simu, sasa ndio natoka nje. Nikashikwa na askari mwenye hajavaa uniform. Akanishika hivi, tale, salamu alaikum. Wewe ni kama ni ID, copy ID. Mafi, sina.
Gari ikatokelezea tu mara moja, sijui ni kama walikuwa na two time. Tulikuwa wasichana wawili, mimi na best yangu alikuwa anaitwa Rita. Gari ikatokelezea. Tukaingizwa kwa boot. Kuingizwa kwa boot, boot ya hiyo gari ni kubwa, hata ni kama si boot. Tukapata wa Nigeria wawili na wa Uganda wawili. Tukapelekwa cell. Kupelekwa cell, tukakaa cell 3 days. Kupelekwa 3 days na tukapelekwa Tarhil. Tarhil sasa ni deportation. Tukaenda deportation, tukakaa like one month deportation. Tukishughulikiwa vile tutarudi juu hatuna passport, hatuna documents, vile juu sasa embassy yetu ndio inatushughulikia turudi Kenya. Tukakaa one month. Alafu ni bahati yangu ni ukichukuliwa fingerprints, jina yako inaonekana hapo na mdosi wako. So mdosi wako ndiye atapeana ruhusa uende ama usiende ama urudi umalize contract. Juu kama huyo au wa Nigeria mmoja wao mdosi wake alisema ati ameiba gold. So yeye hakupelekwa deportation, yeye alipelekwa sasa ile jela ya kesi. Na unajua hiyo ni ngori. Juu sasa utatoa wapi bond? So utafungwa. Juu unaonanga mtu ameenda Saudi Arabia, apigi simu, haongei, amedisappear, amepotea, unapata bibi alifungwa 3 years. Na huko amekaa like 2 years, alafu tena afungwe 3 years. Unaona ni miaka 5. So unashindwa mtu yule aliendanga Saudi Arabia akapotea. Maybe alifungwa kwa jela. Juu mimi huko deportation hata sikuwa na simu, nilinyang'anywa simu. The last time nishikwa nilipigia uncle yangu, nilimtext kwa WhatsApp haraka haraka nikamwambia nimeshikwa na niko kwa gari ya askari. Kanyang'anywa simu saa hiyo saa hiyo. Sasa wako na stress huku, mwezi ndio hiyo imeshaisha, siko, sipigi simu, siingii online, siko wapi. So vile tumepandishwa, nishamaliza, mi nilikuwa na bahati mdosi wangu hakuniwekea hiyo grudge. Nikafanyiwa kila kitu, tukapimwa hizo, tukapimwa corona, kila kitu, tukaenda sasa kupelekwa Kenya, tukaenda airport. Tukapandishwa ndege za Ethiopia. Tulipanda ndege ya Ethiopia. Jua kunanga ndege inaenda straight, si nikwambia? Ndege ya Ethiopia tukashukia Addis Ababa. Kushukia Addis Ababa, sasa ndo tukapanda ya Nairobi. Kufika ya Nairobi sasa ni simu yangu sasa hii line inaanza kufanya kazi juu nilikuwa na line ya Kenya hadi huko bado. So nikapigia shosho yangu simu vile nimefika tao, kupigia shosho yangu simu. Nikamwambia shosho, shosho yangu hata mambo poa, ni Makena, niko hapa tao. Shosho yangu hata hakufurahia, alipiga tu nduru. Oh, we Makena! Alifurahia. Alistuka. Nikamwambia ndio nakuja, nikapanda gari nikaenda Ruai. Anaishi Ruai. Nikaenda Ruai, nikapata tu mtoto wangu ako poa. Sasa nilirudi last year, si last year, last year hiyo ingine.
2021.
2021, 2021 nikarudi December. Kurudi December nikakaa, nikapata tu mtoto wangu ako poa, shosho ako poa, brother yangu akafurahia, watoto wakafurahia nimerudi. Sasa ndo nikakuja huko South C. Nikakuja huko South C.
Na mbona kufikiria kurudi tena Saudia?
Saizi siwezi rudi Saudia juu nimebaniwa.
Baada ya kudipotiwa sasa kuna kurudi tena.
Ukideportiwa unabaniwa for 5 years.
Sasa unangojea 5 years iishe sasa uweze kurudi tena ama utarudi?
Siwezi rudi Saudia, labda niende country nyingine.
So now baada ya kurudi Kenya maisha imekuwa namna gani?
Huku Kenya maisha iko fair. Jua na hustle hustle tu kidogo kidogo. Kenya maisha iko ngumu lakini si kama Saudia. Saudia unajua vitu ni rahisi rahisi. So, lakini huku tu nishazoea. Kama vile nilikuwa naishi tu kitambo. Hivyo tu.
Na sasa baada ya kufanya maisha ya ugaidi, ukatoka shule pale ukiwa form 1 na up to where now you are, unafikirianga aje kuhusu ile maisha ambayo ulikuwa unaishi pale ya ugaidi? Do you still miss that life ama unasikia kweli moyo wako ulibadilika kabisa?
He, mi nilichange kabisa. Siwezi penda kurudi hiyo life ya crime. Siwezi penda hadi kurudi hiyo life ya crime.
Makena, kuna wazazi ambao siku ya leo wako na watoto. Nimestuka kusikia kwamba ulikuwa unabebea magaidi bunduki when you were in form 1. Na watoto saa hii ukiuliza tunaitanga mono. Saa hii ukiuliza mzazi atakwambia kwamba mtoto wangu ni mzuri sana, mtoto wangu ni mtiifu, kwa sababu ndiye ameingia shule ya secondary. Hawajui kwamba ma form 1 wanabeba bunduki, wanabebea magaidi. Utapeana advice gani kwa hawa wazazi na ma youth ambao still wameingia pale kwa sababu kile kitu kilikuharibu ni relationship? Ile mkutano ulipata pale Kibera, ukaingia ndani ya hizo vikundi, hizo relationship ndizo zilikubidua maisha yako ambao haikuwa pale.
Kuna advice gani kwa wazazi na pia hawa mayouth?
Kwanza kwa mayouths kwanza unachagua mabeshte. Juu mimi au mabeshte wangu wa Kibera hata ndo walifanya hadi nijue kuvuta hizo maformation, hizo manguo na nini. Chagua beshte mpoa. Ukiona beshte yako anakuadvise vitu mbaya mbaya, wewe unamsari. Ukiona adai kukusikiza unachana tu na yeye. Alafu kitu ingine pia mnajituma. Kwa hii dunia hakuna kitu rahisi, mnajituma sana. Usichoke kuzungusha mayai, usitake kazi ya haraka, usitake pesa ya haraka haraka. Pesa ya haraka haraka ni mbaya sana. Alafu the last thing na ni muhimu sana, weka Mungu mbele. Ukishaweka Mungu mbele, hapo uko sawa. Kwa wazazi mkuwe keen na watoto wenu. Usione ati mtoto wako ni mkubwa, una assume tu. Usiogope kumwambia kama ni msichana, kama mtoto wako ni msichana, usiogope kumwambia ukilala na huyu mwanaume utapata mimba. Unafaa ufanye hivi na hivi na hivi. Usisikie aibu ya kumwambia.
Still kwa serikali ndio pia jambo kama hili, hakuna serikali angekushuku hapo unabeba bunduki. Ndio sababu ukafanya biashara all that long bila hata kushukiwa. Una neno gani kwa serikali? Kwa sababu unasema kwamba mtoto wa form 1 hawezi. Hebu nena neno kwa sababu ya watu serikali, kwa sababu siku ya leo kuna watu wengi wanafanya hiyo biashara ulifanya ya kubebea magaidi bunduki na kuwafichia ili hali waweze shukiwa kwa sababu na umri wao ama katika ile hali walivyo.
So kitu naweza ambia serikali, unajua kwanza hao maserikali kwanza ndio huko na connection, ma youths wanachukua bunde. Wengi wao ndio juu sasa wanatoa wapi? Kwa hivyo nyinyi maserikali pia nyinyi mumind my youths na mkuwe strict bado. Sasa mimi kwa serikali sina mambo mingi ya kuongea.
Then today umeenda Saudia, umerudi na uko hapa Kenya. Unafanyanga nini for your kwa maisha yako? Yani what do you do for the daily life, to the daily bread? Unafanyanga nini?
Mi wasichagui kazi. Nikiwaambia kazi yenye nafanyanga hata msishtuke ati mseme oh nimetoka Saudi Arabia nafanya hiyo kazi. Mi saa ingine nafulianga hapa mabeshte zangu nguo. Hawa maboys wanafanya kazi kwa makaa. Na wafulianga nguo wananilipa. Saa ingine kama kazini yangu wameshikana pale kwa ile club yake namshikianga namuuzia. Hivyo ndio mimi hufanya. Kitu yenye inabadilisha maisha yangu, kitu ya kwanza kwanza, kitu yenye napenda sana yenye inafanyanga hadi naharibu pesa zenye niko nazo. Mimi napenda music sana. Ningependa kurecord ngoma zingine, juu saizi niko na 1 year kama sina ngoma ingine latest. Alafu kitu kingine mimi naweza taka, naweza penda kuenda sasa majuu, lakini sasa sio Saudia. Maybe Qatar, Kuwait ama Dubai. Hizo ndo dreams niko nazo.
Kwa hivyo ukipata watu watakusupport, hawa watu ambao wanaitangwa agent. Sasa hii agent mmoja akijitolea moyo wake asema kwamba Makena, hiyo fare, hiyo fees, hiyo pesa unaitishanga hatua kuitisha, tutakusupport. Passport sio kuna nayo.
Passport niko nayo nilisha replace.
Kwa hivyo sasa ukipata hawa watu sahihi kuambia kwamba nitakulipia hiyo fee nalipangwa, unaweza kukubali kwenda huko.
Naweza kubali kuenda.
Ukipata producer akwambia kwamba I'm going to support your music from scratch mpaka upate video na mpaka connect na kutaka korabo na nini, you be okay
Management. Sasa hiyo ndo naweza furahia kabisa.
zaidi. Unaweza pia namba yako akupigie.
Yes.
Ape namba yako
My number ni 07 18 26 74 26.
tena pole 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 pole.
07 18 26 74 26.
Hiyo ndio namba ya Makena. Umesikia story yake. Amesema kwamba akipata producer mzuri amproducie music yake juu nyimbo ako nazo kitabu na ingine, na mfanyie video picha, msukumie kwa media, yeye anaweza furahia kabisa. Pia anasema kwamba akipata watu wanapeleka watu nje, sio Saudia kwa sababu Saudia amebaniwa, lakini Qatar, Canada, unasema Canada, unasema
Kuwait, hizi Arab countries.
hizo nchi, akipata mtu mfadhili ampa support afike huko, anaweza furahia sana, at least abadilishe maisha yake. Yeye ni yatima, ana baba ana mama, ameishi na shushu na maisha yake amefikisha hapo imefika. Kwa hivyo kwa wale ambao wanatazama siku ya leo, ukijaribu kunyosha mkono wako, Biblia inasema kwamba blessing the hand that giveth than the one receiveth. So unaweza kunyosha mkono wako, Mungu amekubariki. Tumekuwa hapa South C ndani ya kanisa itangwa Tabernacle of the Living God, imeongozwa na Pastor Charles siku ya leo, na ningetaka kuambia watazamaji wangu wa kwamba Wacheni katika hii story, usiangalie tu story na kusikia story. Angalia the key of the story. Pia nyosha mkono wako tuweze kusaidia wenzetu kulingana na hii maisha wanapitia. In MREC TV, ile TV yako ambayo TV number 1 katika Eastern Central Africa, ile TV ambayo inakuletea tumaini katika maisha, the hope of the nation, ambao sasa tunakufikia mahali ulipo na wakati ambao unaofaa. Kisha tunakuletea maisha ya watu vile wanakuwa, na history maisha yao vile wamekuwa, na vile unaweza badilisha maisha yako wewe kama mwanadamu. Najua unatazama siku ya leo, kuna mtu mwingine amepita maisha kama hayo, mwingine ako kwa giza, mwingine jua atatokea wapi. Lakini kama Makena alitokea, Boniface ametokea, Grace ametokea, na wale wengine ambao unawapata hapo chini, hata wewe unaweza tokea. After all, in all, okay, wazungu walisema kwamba in the end of every tunnel there is light. Kana mwisho wa kila shimo kuna mwangaza pale. Kwa hivyo in that tunnel you are passing through, there is light pale mwisho. Tumaini Mungu, Makena amekwambia kwamba only God anaweza. So tumaini Mungu na yeye Mungu anaweza kukusaidia. Makena, neno lako la mwisho tukifunga the show.
Yes. Okay, juu mi sina kitu ya mwisho, but since mi ni msanii napenda kuimba, naimba chorus kidogo, ngoma yangu yenyewe nimeandika.
Piga star, piga sasa mistari.
Sawa. Baraka zako ziende chain, neno lako nita entertain, nitakusifu bila ta shame, ninaamini in Jesus name, sitakosa fare kuingia Zion train, kama mode mi najua utani train, kama pero mi najua uta maintain, ni stick nawe forever kama fenti ya fountain. Baraka zako ziende chain, neno lako nita entertain, nitakusifu bila ta shame, ninaamini in Jesus name. It's Keshmbuto Makena. Subscribe my YouTube channel na usisahau kufinya hiyo bell. Shukran.
Thank you.